Swala jingine ni kuhusu Jonas Mkude kwamba hakupewa proper goodbye. Nakumbuka wakati Jonas Mkude anahama kutoka klabu ya Simba walimwacha na Simba walimwandalia vitu vingi sana. Moja kati ya kitu ambacho walikiandaa walisema kwamba wataistaafisha jezi yake, haitatumika kwa muda fulani. Lakini jambo jingine pia ambalo waliliandaa walisema kwamba wanamkaribisha Jonas Mkude katika maazimisho ya Simba Day. Lakini kama kumbukumbu zangu zipo vizuri, msemaji wa Yanga alisema kwamba hawamruhusu Jonas Mkude aende klabu ya Simba kwenye tamasha la Simba Day. Hii ni kutokana na uadui wao, lakini pia wakasema kama Wasimba kweli wanamtaka Jonas Mkude aende, basi inabidi waandike official letter iende Yanga. Lakini jambo jingine wanabidi Yanga watoe mabodyguard wasiopungua 30. So unaona hiyo ni dhiaka na yeye Jonas Mkude akaingia kwenye huo mtego akwenda. So hauwezi ukalaumu Simba kwamba hawakumuaga, ulitaka wamuage vipi? Wamesema tunaistaafisha. Kutokana na ziaka zile Simba wakaamua jezi waiachie, lakini pia wakaamua okay, it's okay kwa sababu umechagua kuwa adui, let's be enemies. Hicho ndo kilichotokea. Kwa hiyo Shaffih Dauda asidanganye watu wala asipotoshe umma, na hata kama isingekuwa hivyo bado Simba wana haki ya kuto kumwaga mchezaji yoyote anayetoka kwao na kwenda Yanga, na Yanga pia wana haki ya kuto kumwaga mchezaji yoyote anayetoka Yanga na kwenda Simba. Kwa nini? Kwa sababu hawa ni maadui wa moja kwa moja katika football. Hawa ni maadui wa moja kwa moja. Huwezi ukasema unampa heshima mtu ambaye anatoka kwako na kwenda kwa adui yako. Maanake adui wa kwangu mimi ni adui wa rafiki yangu. Kama wewe unaamua kwenda kwa rafiki yangu, basi unachagua kuwa adui yangu. Hiyo ndio principle ya football.